Mimi hii ni kitu nakomesha kabisa, kuambia Kahiga na Gladys Wanga, hiyo mambo anazidi kuongea haitufurahishi kabisa, sisi tukiwa wananchi wa Kenya, because mimi naweza enda Ujaruoni na nioe huko hata nikiwa Mkikuyu. Sisi lazima tuwe kitu moja, taifa moja, na mtu akiona mkubwa mwingine ni tuache kubishana, kutukanana, kwa maana hii ndio inarudisha nchi ni nyuma, na ndio naona mahali kwingi kunatoka vita. Ukiwa mkubwa kama governor unafaa kuonesha watu upendo, lakini si kuropoko mambo vile mnaropokwa.
Nikiangalia kwamba ukiangalia nchi yetu ilikuwa imeunganishwa sana na mzee former president na the late former president Uhuru Kenyatta na the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, wakati ambapo walisimama na wakasema tunafanya kazi pamoja ili tueneze nchi yetu mbele. Hapo awali tunajua kwamba kulikuwa na uhasama mkubwa sana dhidi ya watu kutoka Mount Kenya region na Nyanza. Walipokaa chini historically wakaamua kuleta nchi pamoja, na kutoka hapo nchi yetu ikasonga mbele. Ukirudi nyuma kidogo uangalie Raila Junior ameoa mwanadada kutoka Mount Kenya region. So ni kumaanisha kwamba kijana kutoka Nyanza ameoa mwanadada kutoka Mount Kenya region. So maongezi ambayo tumesikia kutoka kwa viongozi wetu wawili, former ama ambaye sasa ameresign kutoka kiti ya naibu wa chair wa Council of Governors, Mutahi Kahiga, na kiongozi kutoka kule upande wa Homa Bay, Gladys Wanga. Maongezi hiyo ya kurushiana na kutaka kurudisha ule uhasama ambao ulikuwa umemalizwa na former President Uhuru Kenyatta na Right Honorable Amolo Odinga, kutaka kurudisha hiyo ni kurudisha nchi yetu ya Kenya nyuma.
Mimi kama mzee ningetaka kwamba sisi wane tuwe na ushirikiano. Ushirikiano ni kushikana, vile mzee hayati Kenyatta alituambia kwamba tuwe pamoja, undugu, na tusahau na ukabila, manake ukabila unaturudisha nyuma. Tuachane kabisa na habari ya kabila, manake sisi hakuna Mkenya ya Mjaruo, hakuna Kenya ya Mkikuyu, hakuna Kenya, na mtu hawezi kusema yeye ni kabila fulani. Kenya ni yetu sisi wote.
Gen Z ambayo iko saa hii, ambao tunataka wasome uongozi, ambao tunataka wachukulie uongozi kama 2027, ni wapi ambao anatupeleka sisi kama wanarika ama wana youth? Hatutaki kitu ambayo inaitwa tribal kati yetu. Sisi tunajua ni Kenya moja, nchi moja, watu ni wamoja, na sisi tunajijua kama Wakenya.